Moja kwa moja ni kutoka ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika, na hii ni kwa mara ya tano mfululizo ikichukua tuzo hizi za kifahari zaidi duniani katika sekta ya uhifadhi, utalii pamoja na usafirishaji.
Tunasherehekea mwaka mpya kwa kupokea hii awadi ya hifadhi bora Afrika kwa mara ya tano mfululizo, na hii yote ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais mama yetu ambaye ndio mtalii namba moja, guide namba moja, mhamasishaji namba moja. Hivyo sisi kama jukumu letu wafuasi ni kutekeleza kile alichoelekeza chini ya waziri wetu, katibu mkuu wetu. Tunaenda kutekeleza sasa, ili hii isiwe mara ya tano, iwe ya miaka yote inayokuja. Serengeti itabaki kuwa Serengeti.
Mtu ambaye anaijua dunia, mtu ambaye anaijua Tanzania na mtu anayeujua utalii alitufungua kwa kufanya Royal Tour na akahakikisha kwamba ile misingi ya utalii katika nchi yetu inasimamiwa vizuri. Leo tunaona faida yake. Kwa kweli tuna watalii wengi wengi sana ambao wamekuja kusherekea mwaka mpya nasi na wamekuja kufurahia hifadhi bora kabisa barani Afrika kuliko hifadhi zote kwa miaka 5 mfululizo. Tunafuatilia kila siku kuhakikisha kwamba mshikamano kati ya wananchi wanaozunguka hifadhi na hifadhi yetu ni mkubwa.
Tunaendelea vizuri, hasa kuboresha miundombinu ya barabara, malazi kwa kushirikiana na sekta binafsi, kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanakuja kutembelea katika hifadhi wanapata kumbukumbu ya kutosha na wataendelea kutembelea, na wengine ambao bado hawajapata fursa hii nao wanapata nafasi ya kuja kutembelea.
Wananchi wa Serengeti tutaendelea kuhifadhi hifadhi hii tukisaidiana na TANAPA pamoja na SENAPA, na tunawahakikishia tutahakikisha hifadhi hii inaendelea kuwa salama kwa upande wetu wa wananchi, kwa kuhakikisha kwamba hatuingii wala hatubughudhi wanyama wala hatufanyi mwingiliano wowote unaoleta bugdha kwa shughuli za kiutalii.
Utunzaji wa mazingira ni kitu ambacho kwa kweli kinaweza kutupeleka, imetufikisha hapa mpaka sasa hivi. Kama sio kutunza mazingira tusingefikia hapa. Na kuwa namba moja Afrika na duniani inamaanisha kwamba tuna uwezo wa kuhudumia hao wageni, mazingira na kila kitu kwa ujumla.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.